Majina yangu nafahamika kama Idris Mohamed, natokea katika vuguvugu linalounga mkono serikali ya mstahiki mtukufu Rais William Ruto, ambalo sisi tunaangazia maendeleo na miradi ambayo anayatekeleza yeye kama rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Na leo hii niko maeneo ya Devki ambapo Rais William Ruto atakuja hapa siku ya Jumanne kuzindua mradi huu wa bilioni 11 wa Devki Steel Plant. Mradi huu wa Devki Steel Plant ama kiwanda hii itaajiri watu 3,000 na itaajiri watu 14,000 wengine. Kwa hivyo kaunti ya Taita Taveta hii ni baraka kubwa, na hii ni baraka ambayo tulikuwa tunaiomba sana miaka ya nyuma, na tunafaa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa Wataita na Wataveta sasa wamepata kiwanda na hawatakuwa wanaenda Mombasa ama Nairobi kutafuta kazi. Kazi iko hapa ndani ya hii kiwanda, kazi iko hapa, na tunamshukuru sana Rais William Ruto kwa sababu anakuja kufungua mradi huu. Na Rais William Ruto hakuja kufungua mradi huu peke yake Taita Taveta County. Siku ya Jumatatu atakuwa maeneo ya Taveta akizindua mradi wa barabara pale Sesi kwenda Jipe, atazindua barabara nyingine ya Eldoro kwenda Mokine, atazindua barabara nyingine, atazindua tena mradi wa stima wa Last Mile Project. Vile vile pia atazindua foundation ya shule ya Lesesia Girls pale Taveta. Vile vile pia ataweza kupeana basi ya shule ya Sewene Secondary School. Vile vile pia Rais William Ruto maeneo ya Taveta atapeana title kwa wakazi wa sehemu hii ya Taveta. Voi atakuja kufungua mradi huu wa bilioni 11 wa Devki. Pale maeneo ya Wundanyi kwa Mheshimiwa Danson Mwashako atakuja kufungua mradi wa stima wa Last Mile. Kwa hivyo tunaweza kuingia ndani. Bila shaka hapa ni Manga ambapo mradi huu wa bilioni 11 utakuja kuzinduliwa na Rais William Ruto ambaye hivi majuzi aliweza kuchaguliwa kama mwenyekiti wa Jumuiya ya East Africa. Kwa hivyo tunampongeza Rais William Ruto kwa kuweza kuteuliwa kama mwenyekiti wa East African Community. Kwa sasa naingia katika kiwanda hiki cha Devki Steel Plant na nitaenda kuwaonesha nini kinachoendelea katika kiwanda hii. Tembea nami. Yes, kama mnavyoona hapa ndo administration block ambapo watu watakuwa wanaajiriwa hapa. Hii ndo entrance. So hatutaweza kuingia leo ndani kwa sababu leo ni Jumapili, hakuna watu. Kwa hivyo tutafululiza moja kwa moja twende tuwaoneshe nini kinaendelea pale, venye matayarisho yanaendelea pale kwa tenti kuu. Kama mtayarishaji wangu atawaelekeza, utaona tenti kubwa ambapo inaendelea kutengenezwa. Kwa hivyo andamana nami. Sasa nawapeleka moja kwa moja mpaka pale weighbridge ambapo malori ambayo yanabeba hiyo iron ore ama hiyo chuma yatakuwa yanapimwa hapa. Kama mwelekezi wangu anaweza waelekeza, ukiangalia hapa ni mahali ambapo pameundwa bado hapako tayari, lakini hapa ni weighbridge. Yale magari yatakuwa yakiingia yanapimwa uzani, na yale akiwa yanatoka pia yatakuwa yanapima uzani. Yale anaingiza iron ore na yale yanatoa chuma yote yatakuwa yanapimwa hapa. And ile weighbridge kwa lugha sanifu ya Kizungu inaitwa weighbridge, ambapo weighbridge inatumika kupima ile mzigo and ijulikane kiasi gani, na vile vile mzigo ukiwa mkubwa isiweze kuharibu barabara. Nyuma yangu ukiangalia bonge bonge la tent limeweza kuwa erected hapo nyuma, na maandalizi yanaendelea, maandalizi yanaendelea. Kwa hivyo ni kweli Rais William Ruto ndo atakuja kuzindua mradi huu ama kiwanda hiki cha bilioni 11 ya Devki Steel Plant. Naomba tutembee kwa tent. Ukiona nyuma yangu ni kwamba kuna zile zinaitwa VIP tents, VIP seats na viti ya wananchi.
Ukiangalia maandalizi yanaendelea. Ni kweli Rais wa Jamhuri ya Kenya, baba wa taifa, atakuwa siku ya Jumanne, atakuwa maeneo haya akizindua mradi wa Devki Steel Plant. Kwa hivyo vijana, wazee, akina mama, hii ni fursa kubwa sana kwa sababu maeneo haya ni maeneo ambayo ni eneo ambalo litakuwa kubwa na litakuwa sawa na ile mradi ambayo imefanywa pale Devki ya Samburu. Ukiangalia Samburu town imeendelea. Hata hapa Manga tuna imani ya kwamba kiwanda hiki kikifunguliwa, wakazi wengi watapata kazi na kiwanda kitakuwa kikubwa, na bila shaka mji utaendelea, watu watapata kazi, akina mama watafungua vibanda, watu watafungua nyumba za kukodisha, kutakuwa na takriban mambo mengi. Mko sawa eh? Safi. Kwa sasa tunaelekea katika lile sehemu ambalo limewekwa jiwe la msingi ambalo Rais William Ruto atakuja kuizindua ama kuifungua rasmi ili kazi iweze kuendelea, na jiwe la msingi litakuwa limeandikwa jina lake. Hatutapata ruhusa ya kuifungua, lakini kwa nje tutawaelezea hilo jiwe vyenye lipo. Yes. Ukiangalia hili ndio jiwe la msingi. Rais William Ruto atakuwa maeneo haya akizindua ama akifungua kiwanda hiki cha Devki Steel Plant, na atakuwa eneo hili, atakuwa hapa, atakuja kufungua kiwanda hii, na bila shaka maandishi, jina yake yote imeandikwa hapo. Kwa hivyo ni kweli rais anatembea katika kaunti ya Taita Taveta. Ukiangalia ile ajenda ya rais ya kwamba alisema ni vijana atawatafutia kazi. Hii ni mojawapo ya ile sera yake ya kazi kwa vijana. Kwa hivyo tuna imani na tunajua ya kwamba Rais William Ruto vijana wengi wataajiriwa hapa na ile idadi ya vijana ambao hawana kazi katika kaunti hii itaweza kupungua. Kwa hivyo tunampongeza Rais William Ruto tukimwambia hongera Rais William Ruto kwa kuweza kuongea na Devki na kumleta hapa Manga, kaunti ya Taita Taveta, kuleta mradi wa maana, mradi wa mabilioni, bilioni 11 inakuwa invested katika hii kaunti. Ukisikia hiyo kelele ni kelele ya ndege ambayo inatua hapa, na kama sijakosea hapa naona leo watu wakubwa wanashuka, hatujajua ni nani, lakini ukiangalia yule lazima ni awe ni Salim Mvurya, huenda akawa ni Salim Mvurya. Salim Mvurya pengine labda ndo anashuka. Ukiangalia pia hapo utaona ndege ya mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Devki pia yuko hapa, na tumeweza kusalimiana naye na akatuelezea nini ambacho kitakuwa kinafanyika katika mradi huu wa Devki. Kwa idhini yake leo tumeingia hapa na tunaendelea kuwajuza nini kitakachokuwa kinaendelea hapa, na siku ya Jumanne Rais William Ruto atakuwa anakuja katika kaunti ya Taita na Taveta. Yes, kama mnavyoona ni kwamba tuko na spika wa bunge and Moses Wetangula. Yes, waziri. Yes. How are you, waziri? Uko salama eh? Nashukuru.
Salama.
Thank you, thank you. Sisi tumekuja kufanya coverage ya Ruto 10 bila break. Hiyo maendeleo anakuja kufanya.
Na hiyo ndio hakuna break.
Kabisa. Anapiga 10 bila break. Thank you, thank you. Wala tusalimie Moses Wetangula. Yes, bwana Speaker. How are you?
Good.
Uko salama eh?
Niko salama.
Thank you, thank you.
Habari yako?
I'm good. Karibu sana Taita Taveta. Kiongozi, how are you?
Hi, how are you?
Yes, I'm doing well.
Jambo bro.
Karibu sana. Sisi tunafanya coverage ile ya president anakuja kufanya katika hii kaunti.
Ah, very good.
Maendeleo. Tuko na ile group yetu ambao inaitwa Ruto 10 bila break.
Yes.
That's why tunataka wananchi waone ya kwamba ile miradi ambayo Ruto anakuja kufanya katika hii kaunti.
Yes.
So karibuni sana.
Asante.
Thank you very much. Kiongozi.
Asante bro.
Thank you. Mimi naitwa Idris Mohamed.
Idris.
I am President Ruto second. Nilimsecond wakati alipokuwa anapewa ticket ya UDA.
Oh.
Yeah, niko katika hii kaunti.
Yes.
Sawa.
Pamoja sana.
All right, honorable.
Bwana wakuja. How are you, sir? Uko salama? Thank you very much. Thank you, thank you. Haya. Kiongozi, how are you? Uko poa eh?
Niko poa bro.
Nashukuru, nashukuru.
Yes.
Thank you.
So ukiangalia unaona ya kwamba viongozi wamekuja kukagua mradi ambao Rais William Ruto atakuja kuzindua leo hii. Tuko na spika wa bunge Moses Wetangula, tuko na Salim Mvurya, waziri wa masuala ya investment, tuko na pia mwanasiasa kutoka Rift Valley na vile vile pia tuko na viongozi wengine katika hii kaunti akiwemo gavana wa kaunti ya Taita Taveta Bwana Andrew Mwadime wa Kujaa. Wananchi wa kaunti ya Taita Taveta, kama mnavyoona, hii ni hall ama hii ni tent, bonge la tent ambalo wananchi zaidi ya 10,000 watakuwa hapa siku ya Jumanne kuja kuangalia ama kushuhudia na macho uzinduzi wa shughuli hii ya kiwanda cha Devki Steel Plant maeneo ya Manga, kaunti ya Taita Taveta. Kwa hivyo ndio maana tunasema sisi kama watu wa kaunti ya Taita Taveta na Wakenya kwa ujumla, ndio maana tunasema Ruto 10 bila break. Hakuna mahali Ruto ataenda, Ruto atatawala miaka 10. Kwa hivyo Wataita na Wataveta na Wakenya kwa ujumla, naomba mumuunge rais wetu William Ruto mkono ili aweze kuendeleza ajenda yake ya maendeleo na ajenda yake ya kuhakikisha ya kwamba Wataita na Wataveta na Wakenya wanapata kazi kupitia viwanda, kupitia ajira, kupitia mbinu msingi, kupitia masuala mengi ambayo yanafungamana na maendeleo. Mimi nakomea hapo na naomba wakazi wa Taita Taveta tuingie sote kwa bogi la Ruto 10 bila break. Asanteni sana.